Hakika thank you Jesus Ducapel Moloko, ndivyo ambavyo naweza kusema. Klabu ya Yanga hatimaye wameachana rasmi na winga wake Morocco kutoka DRC Congo mapema tu na masaa machache ndiyo ambayo amebaki kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Yanga wameona ni vyema waachane na Morocco, lakini ziko taarifa pia, mwana michezo mwenzetu tunakusogezea, wako nyota pia wa kimataifa ambao wanahusishwa pia na thank you. Mazungumzo yamekamilika, tunakupa hizi za moto. Ikumbukwe Data Sports ni kituo pekee ambacho tunakupa za moto kweli kweli. Tulimzungumza Balua hapa tayari amekwisha tambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tulimzungumza pia Morocco kupewa thank you, yametimia, na mengi pia ambayo tumeyajadili hapa yametimia kwa asilimia kubwa kweli kweli, na sasa tunakupa nyingine za moto kweli kweli. Lugano Israel, kwanza uko vizuri bana?
Niko poa.
Taarifa za Jesus Moloko kuachana na klabu ya Yanga ulizipokeaje kwa jinsi ambavyo ukimtazama Morocco na mchango wake ndani ya Yanga hasa toka ingie mwalimu Miguel Gamondi?
Morocco nakumbuka toka ameingia mwaka 2021.
Ndio.
Alikuwa ni Agosti nakumbuka, alijiunga na Yanga, ilikuwa dirisha kubwa. Toka alipojiunga kuna baadhi ya vitu ambavyo alivifanya.
Yeah.
Lakini kuna wakati tukaanza kuona Morocco kama ni mchezaji wa kawaida. Unajua tunapowaleta wachezaji wa kimataifa hapa, wa kigeni, inatakiwa tuwalete wachezaji ambao quality yao ni zaidi ya wachezaji wa ndani.
Ndani, okay.
Ehe. Kwa hiyo tunapomzungumzia kama Jesus Moloko ni mchezaji ambaye alikuwa Yanga, lakini alikuwa hana tofauti na wachezaji ambao wako ndani.
Wako ndani. Lakini Lugano, Morocco alikuwa wa moto enzi za mwalimu Nabi. Huenda labda sasa hivi kuna vitu ndivyo vinavyomkwamisha. Kumbuka Nabi ile mpaka wanacheza fainali kombe la shirikisho, alikuwa ni kipenzi pia cha wanayanga, kipenzi cha kocha na shughuli yake ilikuwa inaonekana uwanjani.
Morocco wakati anacheza akiwa na kocha Nabi, Nasreddine Nabi, kabla ya hapo kulikuwa na taarifa ya aondoke abaki.
Nasreddine Nabi, yes.
Yaani panga linamkuta, kuna panga ambalo lilipita kipindi cha nyuma lilikuwa aondoke au abaki.
Ya kuwa manusura wanasema.
Alimanusura tu ikabidi abaki. Lakini yote ambayo ilizungumzwa kabla ya hiyo naizungumzia, alikuwa anafananishwa na wachezaji wengi wa Kitanzania kwamba ni mchezaji wa kawaida.
Yes.
Na uchezaji wake wa kawaida ni kwamba ana vitu vingi ambavyo unaweza kusema kwamba hatuwezi kumpata mchezaji wa ndani.
Okay.
Na kuondoka kwa Jesus Moloko nadhani ni sehemu ya usajili wa Yanga kutafakari vizuri.
Ndio.
Anaondoka Morocco. Ameondoka ndani ya Yanga kuna wachezaji gani au Tanzania ni nani ambaye anaweza kupata nafasi ya kukaa kwenye winga, kwa sababu yeye anacheza winga ya kulia.
Yeah. Lakini kama Morocco anaondoka nafasi yake tayari amemsajili Yanga Augustine Okrah. Ni winga pia.
Sawa. Mtu kama Augustine Okrah tunaweza kaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana kitu. Ndio maana nasema kwa mchezaji wa kimataifa kama Augustine Okrah tunaona kabisa na vitu.
Okra, yes.
Ana namna ambavyo anacheza. Ukiwachukua wachezaji wengi wa Kitanzania ukiwaambia njoo tu bato na Augustine Okrah, utaona kabisa Augustine anakuwa na ubora zaidi kuliko wachezaji wengi wa ndani.
Kuliko wachezaji wengi wa ndani, okay.
Kwa hiyo alikuwa na sababu ya kuingia kucheza ndani.
Ndio.
Lakini ukimleta mtu kama Jesus Moloko utaona kuna wachezaji wengi sana ambao wako Tanzania. Ukienda hata KMC pale kuna wachezaji kama kina George Makanga, ni kariba ambao anacheza mtu kama Jesus Moloko, na pengine Makanga ni bora sana kwa sababu anaweza akacheza na ana uwezo hata kuingia ndani ya box, lakini hakupata nafasi timu kubwa kama Yanga.
Ndio.
Kuna wachezaji wengi ambao wakiaminika kama ambavyo walipewa nafasi kama kina Morocco, pengine wangefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia Morocco kubakia Yanga, ni miongoni mwa wachezaji wa kawaida ambao walikuwa ndani ya Yanga.
Yeah.
Sawa, alikuwa ametoka AS Vita Club kutoka pale Congo. Alionyesha uwezo wake, lakini ukimleta kwamba Tanzania tunakosa wachezaji kweli wa kariba ile, unajikuta kwamba Jesus Moloko bado kulikuwa na wachezaji wengi ambao wa Kitanzania wangecheza nafasi na uwezo wake ambao alikuwa anaonyesha.
Ndio. Okay, sawa. Jesus Moloko aliuasha kweli kweli Yanga ya mwalimu Nabi, lakini kwa sasa Lugano bwana, yeye anasema uwezo wake umeshuka, umekuwa mdogo kweli kweli, hivyo thank you alikuwa anastahili. Lakini ziko taarifa ambazo nimekusogezea pia nyota kadhaa hasa wa kimataifa wanahusishwa pia kupewa ile thank you katika klabu hiyo ya Yanga. Yuko Hafiz Wontah Konkoni, taarifa zinasema Tunasubiri tu muda wowote, huenda thank you ikatoka, maana mazungumzo yalikuwa ya kina kweli kweli, maana taarifa nilikuwa napewa kwamba wameshamalizana bwana. Thank you ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Lakini pia mwingine yupo Skudu Makudubela, ball dancer huyo ni mwamba kweli kweli, namba 6 mgongoni, usajili wake ulitikisa Lugano, huenda naye akapewa thank you.
Namba 6 mgongoni. Sana sana.
Hawa wachezaji wawili ambao tumewataja na wewe unaona thank you ikiwakuta ni sahihi, Skudu Makudubela, Hafiz Water Konkon.
Hafiz Konkon. Ni swali zuri sana, na ukiangalia kupewa mkono wa kwaheri kwa maana ya Jesus Moloko,
Yeah.
pengine unaweza ukasema yani watu ambao walikuwa itakiwa wao wa kwanza kabisa kuondolewa kabla kabisa, kwanza kabisa.
Yeah. Kabla ya Morocco.
Mashabiki wa Yanga angefurahi sana kusikia jina la Hafiz Konkoni anaondoka.
Hafiz Water Konkon. Ndio.
Morocco alikuwa na msaada angalau kuliko Hafiz Konkoni.
Okay.
Unaweza ukarudi kwa wachezaji hewa kabisa au waliokuwa wanakula mshahara bure pale Yanga ni pamoja na Hafiz Konkoni. Bora
Morocco.
hata Morocco, kwa sababu Morocco unaweza kukuta kuna wachezaji wa kariba yake Tanzania, lakini ni wale ambao wanajua mpira, si ndio?
Yes.
Lakini ukija kwa Hafiz Konkoni unaweza kusema ni mchezaji ambaye ukimleta tu hapo hata humu ndani, ukimwambia kaa hapa na Laurent Lusajo, Lusajo anamwacha mbali.
Okay.
Mpaka unajiuliza kwa nini Yanga hawakumchukua Laurent Lusajo akaenda kumchukua Hafiz Konkoni ambaye anaonekana hana lolote ndani ya klabu hiyo.
Ndio.
Na unapokuja kumcheki mtu kama Skudu Makudubela, hakuna mtu ambaye hakutarajia mambo makubwa kutoka kwake.
Yeah.
Unajua Afrika Kusini ni sehemu ambayo kuna vipaji vikubwa sana kwenye kuchezea mpira, ubora wa mpira na vitu kama hivyo. Na kwenye historia katengeneza historia kama mchezaji wa kwanza kutoka Afrika Kusini kuja kucheza Tanzania.
Yeah. Ndio. Tanzania.
Mzawa wa Afrika Kusini kusajiliwa Tanzania. Pengine kama kuna historia nyuma sana huko pengine, lakini matarajio ya kucheza kufanya vizuri ndani ya Yanga ameshindwa kabisa. Na sidhani kama watamwacha Skudu Makudubela bila kumuondoa, wakamwacha Konkoni kumuondoa, kama ameondoka Jesus Moloko, nitashangaa sana Yanga, nitashangaa sana. Ni bora mwache Jesus Moloko ambaye angalau kwa mechi 5, mechi 2 anaweza kupa ubora wake angalau ule ambao unasogea sogea kidogo.
Yeah.
Lakini tofauti na ukimwona Skudu Makudubela yuko ndani, ni mchezaji wa kawaida mno mno. Pengine ukawaida unatokana na majeraha na kariba ya jinsi anavyocheza soka la Bongo.
Yeah.
Na kumbuka tu kwamba alivyoingia Yanga akakutana na Ngao ya Jamii ambako alipata majeraha, lakini toka hapo ambapo alipata nafasi hakuwahi kuonyesha ubora ambao kila mmoja akasema Makudubela abakie.
Huyu ni mwamba sasa.
Lakini kwa hiyo au wachezaji wawili ambao umewazungumzia tofauti na Jesus Moloko, mimi naona Jesus Moloko ilikuwa ni bora sana akabakia Jesus Moloko kuliko Makudubela na Skudu.
Yeah. Pamoja na Skudu.
Kwa hiyo pamoja na Hafiz Konkoni.
Makudubela na Hafiz Water.
Kwa hiyo mimi nategemea kuanzia sasa hivi kutatangazwa tena kwamba Skudu Makudubela Yanga wanaachana naye, Hafiz Konkoni wanaachana naye.
Yes.
Kama hawataachana na watu, Yanga watakuwa wamefanya branda tena branda kubwa sana kuachana na Jesus Moloko na kuachana na wakiwacha watu Hafiz Konkoni.
Ndio. Alafu unamwacha Hafizi. Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndio, bwana, ni kwa ufupi kweli kweli maana tunakimbizana siku hizi bwana, mambo yamekuwa mengi hapa mjini, kwa na sisi tunakupa kidogo alafu nasubiri mengine makubwa, tunaendelea kukupikia bwana. Hii ni Data Sports, no bla bla. Wale wote ambao walikuwa waamini kuhusiana na tetesi mbalimbali zilizokuwa zinazalishwa hapa sasa wameanza kuelewa kwamba hii timu ya Data Sports bwana haina bla bla. Tulizungumza juzi tu hapa tena, nilizungumza na Mwamba Lugano huyu kuhusiana na Jesus Moloko kuachwa katika timu ya Yanga. Leo yametimia. Barua tulizungumza, ikumbukwe nilizungumza na Godlisten Muro bwana kuhusiana na Edwin Balua ametambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ni mengi kweli kweli, na namba 9 ya Yanga itakwenda kutambulishwa leo mapema tu, pia itakusogezea pale uchambuzi. Ni naye tulimpitisha kwenye zile tetesi. Tusubiri atambulishwe rasmi, alafu tutarejea tena hapa. Mimi naitwa Nicholas Yoni Lugano Israel, ametoka kukupa vitu vizuri kweli kweli. Nyuma ya kamera Brian James, mtoto mdogo, akili mingi, graphics za kutosha, picha ngavu kweli kweli. Kwa heri.